Wazee wangu na ndugu zangu katika Uislamu, asimulia Abdullah bin Dinar kuhusu Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma. Abdullah bin Umar kama tunavyojua alikuwa ni mtoto wa Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Abdullah bin Dinar aeleza kwamba wakati Abdullah bin Umar alikuwa akisafiri kwenda Makka, alikuwa akimchukua punda wake ili punda huyu aweze kumsahilishia tabu za safari, tabu za kusukwasukwa akiwa amepanda ngamia. Kwa hivyo kuna wakati apanda ngamia na akichoka hupanda punda. Wakati mmoja alipokuwa safiri Abdullah bin Umar kuelekea Makka, katika safari akamwona bedui. Alipomwona akamuuliza, je, wewe ni fulan bin fulan? Yule bedui akajibu, ndiyo, mimi ni fulan bin fulan. Hapo hapo Abdullah bin Umar akashuka kutoka kwenye punda wake, akamkabidhi punda yule bedui, kisha akavua kilemba chake ambacho alikuwa amekivaa akampa yule bedui, akamwambia, chukua punda huyu mpande kwenye safari yako, na chukua kilemba hiki ukivae kwenye kichwa chako. Wale ambao walikuwa na safiri na Abdullah bin Umar wakashtuka, wakamwambia Abdullah bin Umar, ghafara Allahu lak, Mwenyezi Mungu akusamehe. Vipi wewe unampa bedui punda wako, punda ambaye akusaidia katika safari yako? Vipi leo wampa bedui kilemba chako, kilemba ambacho pia cha kusaidia kwenye safari? Hawa mabedui hata ukimpa tende mbili tatu ametosheka. Leo enda kumpa punda halafu wampa kilemba. Abdullah bin Umar akajibu, huyu babangu mimi alikuwa akimpenda babake. Babangu mimi Sayyidina Umar bin Khattab alikuwa akimpenda babake, na mimi nimemsikia Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Umar awaambia kwamba alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, abarrul birr, kitendo bora kabisa, kitendo cha chema kabisa, ihsani iliyokuwa kubwa sana, an yasila rajulu wudda abihi, kuwatendea wema, kuwafanya ihsan wale ambao wanaopendwa na babake. Kitendo bora, ihsan bora ni mtu kumfanya ihsan na kumtendea wema yule ambaye apendwa na babake. Tumwangalie Abdullah bin Umar, yule alimpa punda na yule ambaye alompa kilemba. Sio kwamba yule ndo apendwa na babake, la, amempa punda na kilemba mtoto wa yule ambaye apendwa na babake. Abdullah bin Umar went an extra mile, alichukua hatua ya zaidi, hakukoma kumtendea wema yule ambaye apendwa na babake, lakini amtendea wema mtoto wa yule ambaye apendwa na babake. Ndugu zangu, Uislamu unakariri masala ya kuwatendea wema wazazi. Uislamu unakariri masala ya kuwarehemu, kuonea huruma wazazi. Uislamu wakariri kuwaenzi wazazi. Uislamu wakariri Kuonesha mapenzi wazazi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaweka kuwatendea wema wazazi daraja ya pili baada kuabudiwa yeye. Kwanza ni abudiwe yeye, kisha watendewe wema wazazi. Jambo la pili ni kuwatendea wema wazazi. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Ameshakata Allah subhanahu wa ta'ala, ameshaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakuna apasaye kuabudiwa illa yeye. Wa bil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili kuwatendea wema. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Baada ya kuabudiwa Allah, Allah amri ya pili ameiteremsha ni kwamba wazazi watende wema. Na aeleza azza wa jalla, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, huenda akafikia utu uzima mmoja wao au wawili wao, aweza kuwa ni mama peke yake au baba au mama na baba. Fala taqul lahuma uffin, basi usisubutu hata kumwambia mzee ah, neno la ah, uffin lahuma, vipi baba, la, usisubutu. Wala tanharhuma, wala usiwatolee maneno makali, wala usiwakemee. Faqul lahuma qawlan karima, zungumza na wao maneno mazuri, maneno ya upendo, maneno ya heshima. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, tena uteremshe ubawa juu yao, ubawa rehma. Waqulna, useme rabbi irhamhuma, ewe Mola wangu warehemu, waone huruma, kama rabbayani saghira, kama vile ambavyo walivyokuwa wakinilea mimi. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala aturudisha wakati tupokuwa wadogo, helpless, huwezi kujihudumia, huwezi kujilisha, huwezi kujivisha, huwezi kujiondoa sehemu moja au sehemu nyingine, huwezi kujitibu, helpless. Kwa sababu na wao utafika muda na wao pia watakuwa helpless, watakuwa hawawezi, watarudi hali ile ile. Wakati mtoto anapolelewa na mzazi, when a child is brought up by his or her parents, as they get stronger the parent becomes weaker. Kila mtoto akipata nguvu ndio mzazi sasa azidi kudhoofika. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an anapowataja wazazi wawili humtoa mama. Hata akituhusia Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya kuwatendea wema wazazi wawili, mama hutajwa peke yake. Na naam, kuna hadithi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ambayo imefahamika kwamba mama ana daraja tatu juu ya baba. Ulama wasema hii ni katika ihsan. Katika ihsan mama ana daraja tatu juu ya baba, lakini katika wajibat baba ndio mwenye yuko mbele. Baba ndio ambaye yuko mbele. Na leo ningependa kuzungumza masala ya kuwatendea wema wazazi wa kiume, kwa sababu mengi yanazungumzwa kuhusu kina mama zetu. Tunashajiishwa kuwatendea wema mama zetu, na naam, lazima tuwatendee.
Kwa sababu Allah amesema hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, mamake anambeba akiwa katika dhaifu, unyonge juu ya unyonge. Lakini je, baba je? The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia rida Rabb, the pleasure of Allah, the acceptance of Allah, fi rida alwalidi is in the acceptance of parents. Kuridhia kwa Allah kuko katika kuridhia wazazi. Kukubali kwa Allah kuko katika kukubali wazazi. Kama mzazi hakukuridhia basi Allah haridhii. Kwa hadithi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, radhi ya Mwenyezi Mungu iko katika radhi ya wazazi. Ndio Waswahili wakasema mwenye radhi hasumbuki. Mwenye radhi hasumbuki. Na hadithi ni ushahidi. Na akasema al-Mustafa, wasakhatu rabbi, na hasira za Mwenyezi Mungu, fi sakhati alwalid, ziko katika hasira za wazazi. Akikasirika mzazi amekasirika Allah subhanahu wa ta'ala. Akifurahi mzazi amefurahi Allah subhanahu wa ta'ala. Akiridhia mzazi ameridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la yajzi alwalad alwalid, a child cannot compensate his father. Mtoto hawezi kumlipa babake illa isipokuwa amkute babake, finds his father a slave, buys him and frees him. Mtoto kuweza kumlipa babake ni amkute babake ni mtumwa, a slave, amnunue kisha amwache huru. Naambieni, yawezekana hiyo? If you were born free, how can your father be a slave? Ikiwa wewe ulizaliwa huru, babako atakuwa vipi mtumwa? Utampata wapi babako awe ni mtumwa, umnunue, umwache huru? Ina maana kwamba huwezi kumlipa babako, huwezi kumlipa babako. Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, sisi huambiwa kwamba aljannatu tahta aqdam al-ummahat, that paradise is under the feet of the mothers. Lakini scholars of hadith watuambia hadithi hii ni dhaifu. Lakini sasa Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam atuambia nini juu ya baba? Asema alwalid awsatu abwabil jannah, the father is the middle door to paradise. Wataka pepo wewe, babako. Kwa sababu baba tuambiwa ndio mlango wa katikati kuingia peponi. Halafu atuambia Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mwenye kutaka kudharau mlango huo, mwenye kutaka kutupa ula mlango huo autupe, shauri yako. Na yule ambaye atakuhifadhi, whoever wants to protect it, let him protect it. Kwa nini? Kwa sababu ukimdharau babako, ukimtesa babako, ukimkosea heshima babako, ukimdhulumu babako, utakosa pepo. Sababu yeye, he is the middle door to paradise, to Jannah. Yeye ndio mlango wa katikati kuingia peponi. Na tunapoambiwa bilwalidaini ihsana, when we are told and be kind to your parents, what does it mean? Kuwafanyia wema wazazi, what does it mean? Ulama watuambia Al-ihsan, goodness. Ihsan an tuhsina suhbatahuma is to associate well with them. Ihsan ni wewe kuamiliana na wazazi wako vizuri. Halafu tusikize yanayofuata. Wasema wa an la tukallifuhuma, na wala usiwakalifishe. Do not put them in a situation where they need to ask you for their needs. Usimkalifishe mzazi kwamba aje kwako wewe kuambia mimi nataka hiki na hiki. It is upon you to know what your parents need and provide it before they ask for it. Ni juu yako wewe kujua ahitaji kipi babako na mamako, usiwaazirishe, usiwatie kwenye aibu wakakuomba. Wewe kama mtoto, as a child, you need to know the needs of your parents. Think about them, provide them even before they ask for them. Hii ndio ihsan. Kwa nini akuombe? Mbona wewe ulikuwa huombi? Akikufikiria kabla hujataka ashakufanyia. Abu Huraira radhiallahu anhu alikuwa akishijisha watu, always used to encourage people to be kind to each other. One day he saw two men walking together and he inquired to the younger one, who is this man to you? And the younger said, this is my father. Akamwambia, if he's your father, then never call him by his name. Never walk in front of him. Never sit before he sits. Katika adabu na hishma ya baba ni kwamba atuambia Abu Huraira, na kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba usimwite babako kwa jina lake. Ever. Never call your father by his name. Angalia Nabii Ismail alayhi salam, aambiwa na babake, inni raaitu fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Nimeona mimi, nimeoteshwa, nimepewa amri mimi kwamba mimi nakuchinja. Fanzur madha tara, wasemaje mwanangu? Hakuruka, we buda vipi bwana wewe? Kwa heshima na adabu na mapenzi amwambia, ya abati, ewe babangu, if'al ma tu'mar, fanya lile ambalo laamrishwa. Ya abati. Lakini wakati mwingine mama zetu pia wakosea, atamwita mumewe kwa jina lake. Kwa hivyo na watoto wamuita baba kwa jina lake. Never call your father by his name. Usitembee mbele ya babako. Hata katika ukiangalia protocol, nidhamu za kiserikali, hutoona mtu akitembea mbele ya Ruto. Never. Kuna clip juzi niliona akitembea Mama Samia, watu wakashtuka. Mumewe ni kama alikuwa yatembea kwa karibu, security ya Mama Suluhu akamvuta mumewe nyuma. Hata wakasema vipi haya sasa mume avutwa nyuma? Kwa sababu yule ni kiongozi. She's a leader and your father is a leader. Is the leader of your family. And therefore he needs to be respected and given his due respect. Never sit before he sits. Na vijana nawaambia, awe babako asiwe babako, so long as he is an elderly person. Tulivyofundishwa sisi, you don't sit before an elder sits. Hukai kabla mtu mzima amekaa. Na Al-Mustafa katika hadithi yake akaongeza, and do not act as a result of which people will abuse your father. Do not behave in a way To embarrass your father. Usifanye vitendo kwamba utamwaibisha babako. Mtoto wa nani? Ah, mtoto fulani yule bwana. Ushamtukanisha babako. Yule kwa hafundishwi adabu yule, ushamtukanisha mzazi wako. Why the heck do you do that? Baba akiwa hai una fursa kutafuta pepo yako na kuipata pepo yako. Na hata akifa bado una fursa, because ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, hata wakati Bibi Khadija alikuwa ameshafariki, akiwatendea wema rafiki zake Bi Khadija, mpaka Bibi Aisha radhiallahu anha used to be jealous, akiwa na wivu Bibi Aisha akimwambia, kwani ulimwengu hakuna mwanamke kama Bi Khadija? Kwa nini? Kwa sababu akimpenda Bi Khadija. And if we really love our parents, then we need to do good to our parents. We need to take care of our parents. We need to honor our parents. We need to respect our parents. We need to be close to our parents. We need to befriend our parents. And if they are gone, then we do good to those who our parents loved. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hunyenyua daraja waja wake ambao wamekufa wa kheri. Baba amelazwa kaburini, mara ona mambo mazuri ya mji, amwambia ya Allah, lipi hili? Mbona daraja yangu imepanda? Amwambia fayaqul biistighfar waladika lak, kwa sababu ya maombi ya mtoto wako juu yako wewe. Wema, one of the goodness we can offer our parents is to pray for them, kwa sababu maombi ya mtoto yanamfikia babake, na daraja ya mzazi inapanda kwa sababu ya maombi, istighfar ya mwanawe. Nimesema mimi kwamba kila mtoto anapokuwa, nguvu za mzazi zinapungua, na kuna kheri kubwa na hasara kubwa. Kheri ya kumtendea wema mzazi na hasara kutomtendea wema mzazi wa kiume. Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam asema, three supplications are usually acceptable. Dua za watu watatu zinakubalika. The first one, the supplication of the oppressed. Dua yule ambaye amedhulumiwa. Tuogope dhulma. Tuogope dhulma, kwa sababu dua ya yule mwenye kudhulumiwa inapita, inakubaliwa. Second, the supplication of the traveler. Dua ya msafiri inakubaliwa. And the third one, the supplication of parents for their children. Dua ya mzazi kwa watoto inakubalika. If you don't associate well with your parents, if you don't show goodness to your parent, if you don't take care of your parents, how do you expect your parents to pray for you? Wataraji vipi wewe babako na mamako atakuombea dua wewe? Labda kwa sababu ya rehma. Wallahi kuna wazazi wana taabu, lakini kwa huruma yao haweshi kuwaombea watoto wao. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu tells us kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam says, an obedient son who looks at his parents with mercy and affection receives the reward of Hajj Mabrur, the accepted Hajj. Mtoto ambaye atawaangalia, kuwaangalia hata hujafanya kitendo, kuwaangalia tu wazazi wako kwa jicho la huruma na toaa na mapenzi, basi atalipwa malipo ya haji mabrur moja. Akaulizwa Mustafa sallallahu alaihi wasallam, je, ikiwa kijana katika siku moja atamwangalia mzazi wake kwa jicho hilo mara 100? Akajibu al-Mustafa, basi atalipwa zawadi ya hija 100 mabrur. We need to be careful. I've just said Kuna hasara kubwa sana kuto kuwatendea wema wazazi na wakikasirika. Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam asema watu watatu ukikosana na wao basi utakuwa wewe katika idhlal, utakuwa mnyonge, utadhalilika na utaadhirika. Moja, baba. Kwanza baba. If you argue with your father, you are subjecting yourself to humiliation and disgrace. Pili, kiongozi ambaye ni mwadilifu. Ikiwa kiongozi ni mwadilifu na wewe huishi kila saa kusumbuana na kiongozi huyu, basi utakuwa katika hasara, utakuwa kwenye izara. Na mwisho, mwenye deni. Mtu akudai na watu wa jeuri, alafu sasa mimi jeuri maskini, mimi maskini jeuri. Haki ya mtu. Three people, if you argue with them, then you are going to be humiliated and disgraced in this world. I remind myself and remind you, my dear brothers and sisters, to always remember the call of Allah subhanahu wa ta'ala, فَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر فاستغفروه إنه غفور رحيم وهو البر الكريم. استغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. Namalizia kwa nukta mbili. Nukta ya kwanza ni masikitiko ambayo yamefikia mji huu kwa kuondoka mtu ambaye alikuwa anatambulika kama ni mtu wa kheri, ambaye si Muislamu. Si Muislamu. Na tumeona reaction ya watu kwenye social media. Kama Waislamu, taban kila mtu ana haki ya kuhuzunika kama alifaidika kutokamana na huyu mtu, au kwa faida ambayo mtu huyu ambaye alinufaisha jamii. Lakini tuchunge kwamba tusiruke mipaka katika kuomboleza kwetu na kusikitika kwetu. Mtu akasema na nani mimi sasa, itakuwaje sasa? Taban Ar-Razzaq ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye na amali yake Mungu ndo ajuae, hatuwezi kumhukumu. Mimi nimesikitika niliposikia kwamba huyu bwana ameondoka, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kheri tunavyoambiwa sisi, na sisi hatubagui. Ikiwa ni mtu wa kheri sawa, lakini uamuzi ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na taban kuna watu huondoka na kheri zao. Ndio maana sisi katika salatu janaza humwomba Allah, Allahumma la tahrimna ajrahu au ajraha, kwa sababu kuna watu huondoka na kheri zao. Wala taftinna ba'dahu au ba'daha, na watu wengine wakiondoka kuna mitihani hufikia, lakini tutambue kwamba Allah ndiye Ar-Razzaq. Tumtegemee Allah, viumbe ni sababu, na insha Allah atatokea kuwasaidia wengine. Na sisi Waislamu, huyu ni ruwaza katika mambo ya khairat. Leo asiyekuwa Muislamu asifika, Waislamu asikitika, na asiyekuwa Waislamu asikitika. Yataka na akiondoka Muislamu, jamii yote ya Mombasa iwe asikitika, amekwenda Muislamu. Lakini insha Allah Mwenyezi Mungu ndiye Ar-Razzaq, atazidi kuturuzuku sisi. Turudi katika mada yetu, namaliza na kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kijana alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalalamika, akamwambia, ya Rasulullah, babangu atumia pesa zangu, babangu haishi kuniomba pesa zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kamwite babako, niitie babako.
Alipoondoka mtoto yule kwenda kumwita babake, Jibril alayhi salam akamshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, akija yule baba muulize alikuwa yasema nini alipokuwa yaja kwako wewe, kwa sababu yule baba alikuwa asema maneno akijinongoneza yeye mwenyewe, mtoto hasikii. Akija muulize ulikuwa wasema nini wewe ulipokuwa waja kwangu mimi. Alipokuja yule baba, Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, anawasema mwanae kweli kwamba wewe watumia pesa zake, wewe wafuja pesa zake, wewe huishi kumuomba kwamba ataka pesa? Yule baba akamwangalia Mtume Muhammad, akamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ndiyo mimi natumia pesa zake, lakini nizitumie wapi? Mimi pesa zake nazitumia pale ambapo zatakikana kutumika. Huyo ana khale maskini, hana mtu wa kumwangalia, mimi pesa zake nazitumia kumwangalia khale yake. Basi Bwana Mtume akamwambia yule bwana, je, nikuulize jambo? Kama niulize ya Rasulullah. Amwambia, wewe ulipokuwa waja kwangu mimi kuna maneno ulikuwa ukisema kwa siri, ukijinongoneza maneno. Maneno gani? Yule bwana akashtuka, akamwangalia Mtume na Mtume akamwangalia yeye. Akamwambia, ya Rasulullah, nilikuwa na nimetunga beti za shairi, basi nilikuwa nikizisema huku naja. Akamwambia, hebu nisomee hizo beti zako. Sasa nawasomea na ndugu zangu sikizeni kwa Kiswahili na tafsiri. Baba alikuwa akijiambia wakati waja akisema, mwanangu, ulipokuwa mtoto nilikutunza chini ya uangalizi wangu mpaka ukawa barobaro. Uliishi juu ya mgongo wangu. Uliishi kwa kujitolea mimi nafsi yangu. Uliishi wewe kwa kujitolea mimi wakati wangu. Uliishi wewe kwa kujitolea mimi kazi yangu. Wakati wowote usiku unapokuwa mgonjwa, hata ukikohoa kidogo, lazima niamke nikubebe na nikutazame kwa moyo wangu wote, nikihofia hata upepo wa baridi usikupige. Sikuweza kulala mpaka na kuona wewe umelala. Ukiumwa najihisi kama mimi ndo naumwa. Ukiwa mgonjwa najihisi kama mimi nimekuwa mgonjwa, nalia kwa ajili yako, lakini huoni machozi yangu mwanangu. Kisha ulipofikia utu uzima, kitu ambacho nilikuwa nikitarajia, kitu ambacho nilikuwa nikijifakhirishia, ukanilipa mwanangu, ukanilipa mwanangu, ukanipa zawadi mwanangu. Na malipo yako yalikuwa ni ukatili. Malipo yako yalikuwa ni kunikunjia uso, kunitendea ubaya juu ya ubaya, kama kwamba mimi nina deni lako na wewe huna deni juu yangu mimi. Jinsi unavyonitendea ni kama jirani anavyomtendea jirani mwingine. Naomba lao pia mimi ungenifanya kama jirani, si kama babako. Wangapi katika sisi tuingia katika taswira hiyo? Wazazi wamejitolea nguvu zao, wamejitolea miili yao, wamejitolea wakati wao, wamejitolea starehe zao mpaka mkuu barobaro, halafu zawadi unampa baba ni zawadi ya ukatili. Huna raha na babako wewe. Ni kwamba yeye ndo mwenye deni akulipe wewe badala ya wewe kumlipa yeye. Tuambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi akamtazama baba Na yule baba akamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkuta kwamba Mtume ndevu zake zimejaa machozi, Mtume analia. Basi alimshika yule kijana kwenye kifua chake, akamtikisa, akamwambia anta wa maluka li abika, wewe na kila kitu chako na mali yako ni vya babako. Na mimi nawaambia ndugu zangu, anta, wewe, wa maluka, na mali yako na kila chako, li abika, ni cha babako. Lakini wazazi pia wasiseme Abdul Latif leo anatuambia kwamba kila kitu chako ni changu mimi. La, dini hii ni dini ya balance. This is a balanced way of life. Lau kila mmoja wetu amfikiria mwenziwe, basi hii ingekuwa ni pepo. Tuambiwa if parents had the innocence of children and children had the love of parents, then the earth would have been paradise. Lau kama wazazi wangekuwa na ukweli wa watoto na watoto wakawa na huruma za wazazi wao kama walivyonazo juu wao, basi ardhi hii ingekuwa ni pepo. Najusia nafsi yangu kuwafanyia wema wazazi wetu, iwe ndio moja kwa sababu ya sisi kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumswalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأرحمهم كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيانا صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين.
اللهم انصر إخواننا في غزة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.